Wawakilishi wadi wamesema kuwa wanamtaka Rais William Ruto kubuni serikali ya muda ambayo itakayoendeleza shughuli katika kaunti ya Meru. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Yaelekea malumbano baina ya viongozi wa kaunti ya Meru hayataisha siku za hivi karibuni. Wanaharakati sasa wameshirikiana kuanzisha mchakato wa ukusanyaji wa sahihi wakiwa na lengo la kuvunja serikali ya kaunti hiyo.
Na hii shinda tumeifanya juu kila wakati ni MCA anapigana na gavana, yeye ana nafasi ya kufanya kazi na gavana.
Gavana wa Meru Kawira Mwangaza anaunga mkono mchakato huo ambao unajiri majuma 2 tu baada ya kuponea kwenye bunge la Seneti ambapo hoja ya kumng'atua mamlakani ilikuwa imewasilishwa.
We started this process that is going to actually help the common mwananchi according to the Article 192B of the Constitution that allows the common mwananchi to actually suspend a county.
Hayo yakijiri, wawakilishi wa wadi nao wamerejea na hoja nyingine, mara hii wakilenga mawaziri wa Kawira Mwangaza pamoja na maafisa wengine wakuu serikalini humo.
Public Service and Social Welfare and Justice, Legal Affairs and Cohesion, in accordance to our standing orders to deal with the petition and report back to the Honorable House within the next 40 days.
Kaunti ya Meru ipeanwe kwa Meru Metropolitan Services, na tutaenda kwa wananchi, kwa sababu gavana yeye ameenda sasa kufanya kazi ya kukusanya signatures, afanyii wananchi kazi tena. Sasa sisi tunataka kuunga ile hoja mkono.
Wawakilishi wa wadi wanadai kuwa wakati wa kusikiliza kesi dhidi yake, Mwangaza alikiri kuwa kuna dosari, ila alisema kila mtu aubebe msalaba wake, akimaanisha mawaziri wake waliotajwa.
That today we are in receipt of a petition from members of the public in Meru requesting that let there be a Meru Metropolitan Services or a caretaker body that will take care of the services, or one that will render services to the members of the Meru County.
We are supposed to give a report within 14 days, and within those 14 days, we shall call upon some of the petitioners to really come and tell us, to shed more light about the petition.
Iwapo wawakilishi wa wadi wataidhinisha hoja yao, basi itakuwa vigumu kwa Gavana Mwangaza kuendesha serikali yake bila mawaziri na maafisa wakuu. Na iwapo wanaharakati watafanikiwa, basi italazimu gavana pamoja na wawakilishi wa wadi kurudi debeni kwa uchaguzi mpya siku 90.